Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni katika pambano katika tukio zima la mkutano wa waandishi wa habari katika kutambulisha fight ya tarehe 26 inayoitwa Knockout ya Mama itakayofanyika pale Superdome Masaki. Bana, hapo unapoona nipo na champion atakayecheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini Asamela Will, ambaye bondia huyu kutoka nchini Afrika Kusini alishacheza na Selemani Kidunda, mechi ikawa draw. Umeona bondia huyo huyo akacheza na Twaha Kiduku, bana, Twaha Kiduku akapokea kichapo sana kule ndani ya mkoa wa Mwanza. Naona Fine ni bondia ambaye amejijengea mashabiki na anafahamika kwa Watanzania kuendana na aina ya mchezo anaocheza. Safari hii anarudi tena hapa hapa Tanzania kucheza na bondia huyo hapa anaitwa Frank. Bondia huyu ni yuko chini ya Mafia Boxing Promotion. Bana, lakini vile vile Watanzania wanataka kuona ni bondia gani, bondia kutoka wapi atakayecheza na Asamela Will. Je, bondia kuendana na uchezaji wa Asamela, Frank ataweza kumudu? Bana, ndio namuona hapa ili tupige naye story aweze kutuhakikishia na kuthibitishia itakuwaje siku hiyo. Mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza, siku zimeisha, siku zinazidi kwenda, Watanzania na mashabiki na wadau hawaelewi kabisa, hawaamini kabisa kwamba kweli wewe umekubali kucheza na bondia Asamela, hata kumuogopa umuogopi.
Ah, hasa namuogopa vipi kama nitamuogopa Asamele? Hasa target yangu nini? Ni mimi kufika mbali kwenye mchezo huu wa boxing. Asamele ni kama bondia wengine tu, mabondia kawaida tu ambao mimi inaweza kuwa ni daraja kwangu mimi kupita ili kufika mbali. Hasa kama nitamuogopa Asamele nitavuka lini hasa kwenda kupigana international huko na nikatambulika duniani kama nitamuogopa Asamele? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Vizuri sana. Hebu tuambie kwa Watanzania wanataka kuelewa umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba fight hii unashinda, na ukizingatia kwamba pale siku hiyo bana, hii pambano ni knockout ya mama. Ni nini? Knockout ya mama. Sasa kama ikiwa knockout ya mama, waziri atakuwepo bana, nani atakuwepo? Hebu tuambie bana, siku hiyo vipi inakuwaje?
Ah, mimi ni waahidi tu wa Tanzania kwamba pale lazima kutakuwa na knockout ya mama. Kwa kuwa game hii ni ya kihistoria na promotion yake ni knockout ya mama. Hakika nakwambia kuna knockout ya mama. Kuna jinsi ya kumpiga yule tukapata knockout. Kwa hiyo mimi ni waahidi tu wa Tanzania kwamba pale kuna knockout. Kwa hiyo ndio maana kuna viongozi wa kutosha hapa waje kushuhudia, na mimi siwezi kumwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa anatusupport. Kwa hiyo namwahidi tu mimi lazima nimpige knockout yule Asamele.
Vizuri. Vipi ulijaribu kumfuatilia kuangalia kuanzia fight aliyocheza na Twaha Kiduku kule Mwanza, Malaika Hotel, alafu ukajaribu kuangalia hii fight aliyocheza na Selemani Kidunda pale Masaki. Vipi? Kuna kitu ambacho umeona au kuna tofauti ambayo umeiona kati ya mchezo wa Twaha na mchezo wa Selemani?
Cha kwanza tu mimi niwaambie mchezo wa Twaha Selemani ni tofauti na mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo wale wana mchezo wao ndio maana wamepigwa. Kwa hiyo mimi ni Frank hapa na mimi na mchezo wangu ambao lazima Asamele hawezi kunisumbua. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vya kutosha, nimemwangalia, ni bondia mzuri, sio bondia mbaya. Bondia mzuri kwa kuwa nimemtazama vya kutosha, nimemcheki, lakini na imani kwa jinsi nilivyo train na nilivyomtazama na ninavyomjua mimi, kwa na imani nitapata ushindi.
Vizuri sana. Vipi unahisi kitu gani kinachowafanya watu wasiamini kwamba wewe utaweza kucheza na kumpiga Asamela? Hebu niambie wewe kama wewe.
Yeah. Kitu ambacho kinaaminisha hivyo kwa sababu mabondia ambao walikuwa wanawatarajia wenyewe ni mabondia wakubwa wa Tanzania aliowapiga, ndio kitu ambacho kinawafanya wakose imani kuwa hakuna bondia mwingine wa kumpiga hapa Tanzania. Kwa hiyo lakini mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Kawapiga wale, hajanipiga mimi. Na pia kwenye mchezo wa boxing kila mmoja ana mchezo wake. Wale wana mchezo wao na mimi na mchezo wangu. Kwa hiyo mimi ni bondia ambao nachipukia, nadhani wengi hawanijui. Kwa hiyo na imani siku hiyo nitakapompiga ndo wataamini kwa kweli ndampiga. Sasa hivi huwezi kuambia chochote wa Tanzania sababu kashawapiga mabondia wakubwa ambao wanawaamini wao. Umeona? Kwa hiyo nitakapofanya vizuri mimi siku hiyo kumpiga Mali Asamele, Ndipo watakuja wote mimi kuja kunifahamu sasa, kunitambua kwamba Frank ni nani, Frank kumbe ana kitu gani ulingoni, akiwa amepanda ulingoni kumbe anakuwa na show gani. Kwa hiyo niwaambie tu mimi sasa hivi sina cha kuambia Watanzania ambao hawana imani tena kwa hakuna bondia kumpiga Asamela hapa Tanzania. Lakini niwaambie tu mimi kitu kimoja, siku hiyo ndio wataamini kuwa kumbe yule Asamela anapigika tu.
Asante sana. Bana, nashukuru sana, naamini kabisa kila kitu kinaenda fresh, au sio?
Ya, kila kitu kiko sawa na uongozi wangu. Kwanza nipende kuwashukuru Mafia Boxing kwa kuendelea kunipambania kijana wao mpaka hapa nilipo. Bila wao huenda mimi ningekuwa mtaani huko nazunguka, lakini support yao ndio imefanya mimi leo nimekuwa Frank Shagembe hapa napambana kwenye mchezo huu wa boxing, na siwezi kuangusha Mafia Boxing kwa sababu wananisupport. Nipende na kuwakaribisha Watanzania kwa sababu wanasema kwamba mfupa mgumu uliwa na fisi tu, lakini mimi niwaambie tu Watanzania, mfupa mgumu naliwa na Frank Shagembe hapa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.